Kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamlaka za Burundi zatoa wito kwa wananchi kuwa watulivu kufuatia kuuawa kwa mmoja wa majenerali wenye nguvu nchini humo. Tuhuma za kuzagaa kwa matumizi ya dawa za kuongeza nguvu katika riadha, huku Uganda na Kenya zikitajwa katika orodha ndefu ya takwimu za vipimo. Rais Barack Obama wa Marekani kutangaza mikakati ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa huku akikabiliwa na upinzani mkali.
Na katika michezo, nini wanachosema wadau wa riadha huko Afrika Mashariki kuhusu madai hayo ya utumiaji wa dawa zilizopigwa marufuku? Karibu mataifa yote katika kanda hiyo yametajwa yakiongozwa na Uganda.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mamlaka nchini Burundi wameomba kuwepo utulivu kufuatia kuuawa kwa mmoja wa majenerali mashuhuri nchini humo baada ya watu wenye silaha na waliovalia sare za kijeshi kumpiga risasi Jenerali Nshimirimana. Jenerali huyo ni mmoja wa majenerali waliotunukiwa nishani kadhaa nchini humo, akiwa mtu wa karibu sana na Rais Pierre Nkurunziza. Msemaji wa rais anasema kulipiza kisasi kifo cha jenerali huyo kinaweza kuhatarisha amani na usalama nchini humo. Kasim Kaira anatueleza zaidi.
Jenerali aliuliwa ndani ya gari lake katika kitongoji kilicho kaskazini mashariki mwa mji mkuu Bujumbura baada ya gari hilo kushambuliwa kwa risasi. Barabara kadhaa mjini zilifungwa huku misako ikifanywa katika maeneo mengine kadhaa kutafuta wahusika. Msemaji wa Rais Pierre Nkurunziza, Gervais Abayeho, ameiambia BBC kwamba ni mapema sana kujua aliyehusika katika shambulio hili.
The president has called on
Rais ameomba wachunguzi kutoa ripoti yao katika siku 7 kuhusu nani aliyefanya shambulizi hili ili aweze kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Hii ni hali ya hatari kwetu.
Jeneral Adolphe Nshimirimana alipoteza kazi yake kama mkuu wa idara ya ujasusi mwaka uliopita, lakini hata hivyo alibakiza nafasi muhimu katika idara za usalama na ujasusi nchini humo. Alihusika sana katika kuzima jaribio la mapinduzi nchini humo mwezi Mei na kuwapiga vita waandamanaji waliokuwa wakipinga uamuzi wa Rais Nkurunziza kuwania muhula wa tatu. Kifo cha Adolphe Nshimirimana ni pigo kubwa kwa Rais Nkurunziza anayeanza muhula mpya wa miaka 5. Ameomba watu wawe watulivu, lakini kuna hofu kwamba mauaji haya huenda yakafanya hali iliyokuwa tete kuzorota zaidi. Kasim Kaira, BBC.
Namna habari ambazo zimetufikia hivi punde zinasema mwanaharakati maarufu wa haki za binadamu nchini Burundi Pierre Claver Mbonimpa amepigwa risasi mjini Bujumbura. Taarifa zinasema kuwa mwanaharakati huyo alikuwa akielekea nyumbani kwake kaskazini mwa mji mkuu Bujumbura. Taarifa zinasema amejeruhiwa vibaya na amepelekwa hospitalini. Kumbuka kwa habari hiyo ya Burundi na nyingine kadha wa kadha unaweza kuzipata zaidi moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbcswahili.com. Unaipata taarifa hiyo, hali kadhalika na nyingine kwa undani kabisa. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ndege ya jeshi la Syria imedondoka katika soko lililojaa watu katika mji wa Ariha unaodhibitiwa na wapiganaji. Ndege hiyo ilikuwa ikishambulia mji huo hapo awali. Watu wapatao 25 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa. Walioshuhudia tukio hilo wanasema soko lilikuwa limejaa wachuuzi na wateja, na wamesema mlipuko umeangamiza soko. Wanasayansi wa Uingereza na Hispania wamegundua vipimo rahisi ambao wanaona vinaweza kutumiwa kugundua saratani ya kongosho wakati ikiwa changa. Vipimo hivyo hutafuta protini tatu kwenye mkojo na havina tatizo kama vipimo vingine vya kupima damu. Wanasayansi wamefurahi na maendeleo hayo kwa sababu ni wagonjwa wachache wanaopona saratani ya kongosho.
Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International linasema kuwa polisi katika mji wa Brazil wa Rio de Janeiro wamehusika na vifo zaidi vya watu zaidi 1500 katika miaka 5 iliyopita. Amnesty imesema imepata ushahidi kuwa mauaji yanayofanywa na polisi yanakiuka sheria, huku polisi wakiwapiga risasi washukiwa waliosalimu amri na kujeruhiwa. Mkurugenzi wa Amnesty International Attila Roque amesema polisi wanafyeka sehemu kubwa ya kizazi cha vijana weusi na masikini. Rais wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki Thomas Bach ameonya kuwa hawawezi kustahimili matokeo yoyote ya michezo kutiwa dosari ya kutumia dawa za kuongeza nguvu mwilini. Taarifa za vyombo vya habari zimeonyesha kuwa theluthi ya washindi wa medali zilizopatikana kati ya mwaka 2001 na 2012 ni wanariadha ambao vipimo vyao vilitoa matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Mwandishi wetu Idd Seif anatuarifu zaidi.
Hii sio kashfa ya kwanza kutikisa ulimwengu wa michezo, lakini huenda ikawa kubwa kuchafua. Ufichuzi uliofanywa na kipindi cha televisheni ya Ujerumani pamoja na gazeti la Sunday Times la hapa Uingereza umebainisha damu ya mamia ya wanariadha ina mashaka. Faili za shirika linalotawala michezo duniani zilivuja na kuchunguzwa na wataalamu wa dawa za kuongezea nguvu mwilini. Uchunguzi wao unatisha.
Some results were simply grotesque.
Baadhi ya matokeo yalikithiri viwango na ni mabaya kuwahi kuonekana.
They were quite easily the worst I've ever seen.
Ushahidi huu wa vipimo vya damu uliovuja ndio mkubwa kuwahi kufanyika. Inasemekana ushahidi huo kama ulivyoonekana na BBC unadhihirisha kuwa matumizi ya dawa za kuongeza nguvu mwilini yamekithiri. Inaaminika kuwa medali 146 zilizoshindwa katika riadha na nyota wa michezo ni wanariadha wa mbio zinazohitaji nguvu na matokeo yao yalizusha mashaka. Kati ya medali hizo 55 ni dhahabu na tayari wakuu wamewanyang'anya washindi wa medali hizo. Wanariadha 800 waliandikisha vipimo vya juu na kuashiria matumizi ya dawa za kuongeza nguvu mwilini kinyume cha maumbile.
We are concerned
Tuna wasiwasi juu ya madai haya na tutayapeleka mbele ya tume huru.
at these allegations and we will refer them promptly to the Independent Commission.
Urusi na Kenya ndiyo mataifa yanayosemekana kuongoza njia kwa matokeo ya ulaghai, ingawa maofisa wa nchi hizo wamepuuzilia mbali madai hayo kwa kusema kuwa ni njama tupu. Idd Seif, BBC.
Naam, Kenya ni moja ya nchi ambazo zimetajwa katika ripoti hii katika nchi kadhaa za Afrika. Chama cha riadha cha Kenya AK kimesema hatua hiyo inapaka matope jina la Kenya. Ayumba Ayodi ni mwandishi wa habari za riadha nchini Kenya na tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Ayumba, umekuwa ukifuatilia habari hizi za riadha miaka nenda miaka rudi. Mashabiki na wadau wa riadha wanasemaje kuhusiana na ripoti hii?
Shukran. Mashabiki na wanariadha wamezichukulia hizo habari kwa mshangao, lakini sio mshangao sana haswa ukikumbuka mwaka wa 2012 kabla ya michezo ya Olimpiki ya London, hicho kituo cha Ujerumani kile kilikuja na hiyo habari, kilikuja na habari hiyo hiyo tu ambapo wanasema hakuna jipya. Mkuu wa riadha Kenya Jackson Tuwei, wakati Kenya ilikuwa inataja kikosi chake cha kwenda mashindano ya dunia itakayofanyika Uchina, alisema hizo habari ni za kupotosha na akaambia wanariadha wake wazipuzilie mbali na waangalie mbele, waone watashiriki vipi, watajiandaa vipi kwa hiyo mashindano.
Na ndio hicho Ayumba nilikuwa nataka nikuulize, kwa sababu ripoti yenyewe imetoka muda mfupi tu kabla, wiki tatu zimesalia kabla michuano ya dunia kuanza Beijing. Wanariadha watakuwa wamesononeka sana na itawakatisha tamaa.
Ukiangalia wakati wa michezo ile ya Olimpiki, hapo ndio walikuwa wamesononeka, hiyo ya 2012 hapo ndio walisononeka kidogo, lakini hii ni kama wanaona ni kitu ni kama ya kawaida, kwa sababu ukiangalia kwa wanariadha wa Kenya wazoefu wakubwa ni wawili tu ambao wamepatikana wametumia hizi madawa za kusisimua misuli, ambapo ni Rita Jeptoo Yule sasa alisimamishwa kwa sasa kwa miaka 2 Januari hii, na Kisoro yule alimaliza hiyo suspension yake mwaka uliopita. So unakuta sio, wanasema sio wanariadha wakuu, ni hao wanariadha wadogo wadogo wale wanataka kujenga jina kwa njia za mkato. Na ndio hapo mkuu wa riadha Kenya amesema wataangalia hiyo ripoti na waangalie makosa inatokea wapi. Na kile anashangaa ni kuwa yule mwandishi alikuja na hiyo ripoti hajaiongea nao kujua ukweli uko wapi.
Na kwa kazi yako kama mwandishi wa habari ukifuatilia habari hizi za riadha, ripoti imetoka, lakini huyu mtu aliyotoa hizi habari hakutaja majina. Kwa kazi yako kama mwandishi wa habari inakuia ugumu kiasi gani, na wanariadha wenyewe moyo unakuwa unawadunda kwa kiasi gani?
Wanariadha nimekuwa nikiongea na wengi wao, hasa wanariadha wakubwa, wanasema kuna shida ya kutumia hizo madawa za kusisimua misuli. But wale wanatumia, lakini wale wanatumia hizo madawa ni hao wanariadha wanachipuka, wale wanariadha hawajajulikana sana. Sasa wanasema serikali ama shirika la kusimamia michezo nchini ichukue hatua, kwa sababu hao wanariadha hao wanatumia nguvu zao, saa zao, kila kitu kujitayarisha kwa michezo mingi, na hao hawatumii dawa za kusisimua misuli. So hao utakuta hao wanariadha wadogo wao wanasema ni wadogo hawajachipuka, wanawaharibia jina.
Naam.
Ukiangalia kama wakati wa mbio za New York mwaka uliopita, utakuta bingwa aliyekuwa anashikilia rekodi ya dunia Wilson Kipsang alihuzunika sana, akasema si vizuri kwa sababu kila mtu inawekwa dosari, kila inaonekana ni kama kila mwanariadha Kenya ana dosari, anatumia dawa ya kusisimua misuli, na hiyo sio hoja.
Naam. Kabisa. Asante sana Ayumba Ayodi kwa utaalamu wako huo. Nashukuru sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Baadaye kidogo katika matangazo haya tutatazama mbinu mpya za kutazama viwango vya virusi vya HIV katika damu na kutazama jinsi dawa za kufubaza zinavyofanya kazi. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Maafisa wa serikali nchini Burundi wameomba kuwepo na utulivu nchini humo baada ya kuuawa kwa mmojawapo wa majenerali wakuu nchini humo siku ya jana. Msemaji wa rais amesema kulipiza kisasi kwa mauaji ya Jenerali Adolphe Nshimirimana ni kuhatarisha amani ya nchi hiyo. Rais wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki Thomas Bach amesema shirika lake halitovumilia iwapo itadhihirika kwamba wanariadha walioshinda katika mashindano ya Olimpiki wana hatia ya kutumia dawa za kuongeza nguvu mwilini. Taarifa za vyombo vya habari zimeonyesha kuwa theluthi ya washindi wa medali zilizopatikana kati ya mwaka 2001 hadi 2012 huenda walitumia. Rais Barack Obama leo anatangaza kile anachoelezea kuwa ni hatua muhimu kabisa kuchukuliwa na Marekani kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mpango wake unalenga kupunguza gesi inayozidisha joto kwa theluthi moja katika miaka 15 ijayo, lakini anakabiliwa na upinzani mkubwa wa kisiasa. Wakosoaji tayari wanamshutumu Rais Obama kwa kutangaza vita dhidi ya sekta ya mkaa. Aisha Yahya anatuarifu zaidi.
Dunia inahitaji kurekebishwa, anasema Rais Obama, na ametumia Facebook kutoa ujumbe wake.
Our climate is changing, changing in ways that threaten our economy, and our health. Up by decades of carefully collected data and overwhelming scientific consensus.
Kutumia mtandao pengine ni jambo jipya, lakini ujumbe wenyewe ni wa siku nyingi kutoka kwa rais.
And it has serious implications for the way that we live now.
Sasa anawaomba Wamarekani vijana ili aje kukumbukwa kwamba alipambana na mabadiliko ya hali ya hewa, na mapendekezo yake ni makubwa, yananadiwa kuwa hatua kubwa kabisa ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
We can see it and we can feel it. Hotter summers, rising sea levels, extreme weather events like power plant. Biggest, most important step we've ever taken to combat climate change.
Mpango wenyewe ni kupunguza thuluthi ya gesi inayozidisha joto ifikapo mwaka 2030 ikilinganishwa na kiwango cha mwaka 2005. Itayopewa umuhimu mkubwa ni nishati inayotokana na jua na upepo, na gesi inayochimbwa isizidi kiwango cha sasa.
If you believe, like I do, that we can't condemn our kids and grandkids beyond fixing, then I'm asking you to share this message with your friends and family.
Ukiamini kama mimi kwamba hatuwezi kuwatelekeza watoto na wajukuu wetu kurithi sayari ambayo haiwezi kunusurika tena, basi naomba ujumbe huo usambaze kwa marafiki na familia yako.
Lakini wengi katika sekta ya nishati wanapinga vikali mipango hiyo. Wengine wanasema hivyo ni vita dhidi ya makaa ambayo inatoa zaidi ya thuluthi ya mahitaji ya umeme ya Marekani. Wanasema kuwa mabadiliko hayo yatagharimu sana na hayahitajiki na hata yanahatarisha vyanzo vya nishati vya Marekani. Magavana kadhaa wa majimbo wameshasema kuwa wataugomea mpango huo. Ni hali ya hewa inayoleta maafa kama haya ambayo yanaweza kuwa kawaida ikiwa hatua haitochukuliwa sasa kupunguza gesi inayozidisha joto, wanasema watetezi wa mazingira. Rais Obama anakabili kivumbi akitaka Marekani ipunguze uchafuzi wa mazingira. Akifanikiwa, kauli yake itakuwa na nguvu kushawishi nchi nyingine kupunguza gesi mbaya pia. Aisha Yahya, BBC.
Madaktari wanaowatibu watu wanaoishi na virusi vya HIV wanatumia mbinu inayojulikana kama viral load testing kutazama idadi ya virusi kwenye damu na kuona kama dawa zinafanya kazi. Kwa watu wanaoishi katika maeneo ya vijijini hasa barani Afrika, inaweza kuwa vigumu kupata matokeo ya vipimo hivyo. Lakini katika baadhi ya maeneo nchini Malawi, mchakato huo sasa umerahisishwa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Masi ana virusi vya HIV. Hapa unapimwa damu kuangalia kiwango cha virusi vilivyo katika damu yake. Kuchunguzwa damu kila mara huonesha kama dawa wanazopewa watu zinafanya kazi au la. Lakini kuzipata dawa hizo si jambo rahisi, kwani kuna maabara chache na kuna shida ya usafiri. Lakini nchini Malawi, shirika la madaktari wasio na mipaka Médecins Sans Frontières wamebadilisha hali ya mambo, kwani badala ya kutoa damu kwa njia ya kawaida, wao hutoa damu kwa kuchoma sindano kidoleni na kutoa tone tu la damu. Njia hii huwawezesha wafanyakazi wa afya kuweka alama hizo za damu ikiwa kavu. Kadi hizi maalum huwekwa pamoja na baadaye kupelekwa kwenye maabara ya hospitali kwa njia ya pikipiki. Damu hizi kavu huwa hazina haja ya kuwekwa katika hali ya ubaridi. Hii inamaanisha kuwa zinaweza kukaa kwa siku nyingi bila kuharibika.
A viral load test measures an individual
Upimaji wa daraja ya virusi katika damu unaangalia asili nasaba, yaani DNA ya virusi vya HIV.
DNA or RNA. So in our case, if we're using dried blood spots, then we're measuring the DNA virus.
Hivyo ikiwa nitatumia tone la damu kavu, basi huwa ninapima DNA au virusi.
So a viral load test will measure the individual copy of that.
Hivyo upimaji wa aina hii utapima nakala ya kila kirusi.
So if it's 1,000 copies per liter.
Tarisha pikipiki huchukua matokeo ya damu na kurejesha katika zahanati. Njia hii huwawezesha wagonjwa kupata matokeo ya damu yao kupitia kwenye zahanati za sehemu wanazoishi katika kipindi cha mwezi mmoja tu. Wakati huu kiwango cha damu ya Masi kiko chini. Hii inamaanisha atabaki katika matibabu yale yale. Kwa mfano, ikiwa kiwango chake kingekuwa juu, basi itakuwa amekuwa sugu wa dawa au pengine hakuwa anachukua dawa zake ipasavyo.
Upimaji wa daraja ya virusi katika damu unatuwezesha kujua kama matibabu yanafanya kazi au kama watu wanapata matibabu lakini hayasaidii lolote. Huwa ni hatari kwa afya zao na sisi itakuwa tunapoteza rasilimali bure.
Kuweka chini kiwango cha daraja ya virusi sio tu kunahakikisha afya nzuri, lakini pia kunapunguza maambukizi ya HIV kwa jamii. Suluma Kasim, BBC.
Naam, katika michezo usiku huu habari kubwa miongoni zilizopo ni Di Maria kumwaga wino wakati wowote akielekea Ufaransa akitokea Old Trafford. Peter Musembi atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa ni habari za michezo. Twende moja kwa moja kwake Peter Musembi. Peter.
Asante Salim, na tunarejea kwenye ile taarifa ya awali. Shirika linalosimamia mchezo wa riadha duniani IAAF limetetea utaratibu wake wa kuwafanyia vipimo wanariadha kuhakikisha Dawa zilizopigwa marufuku hazitumiki. Hii inafuatia taarifa za gazeti moja la hapa Uingereza pamoja na televisheni ya Ujerumani baada ya kupata nyaraka za shirika hilo zilizoonyesha vipimo vya wanariadha 5,000 katika kati ya mwaka 2001 na 2012 walikuwa na walakin hata kwenye mashindano makubwa, mkiwemo vipimo vya washindi wa medali. Kati ya nchi za Afrika zilizotajwa kwenye taarifa hizo, Morocco inaongoza kwenye orodha kwa asilimia kubwa ya wanariadha waliopatikana kutumia dawa kwenye orodha hiyo ambayo inaongozwa na Urusi. Morocco inaorodheshwa kwenye nafasi ya 5. Uganda inasemekana kuwa na asilimia 13 ya wanariadha wake waliopatikana kutumia dawa za kuongeza nguvu, na Kenya imo pia pamoja na Ethiopia na Eritrea. Rais wa shirika la IAAF ameelezea madai hayo kuwa ni kichekesho.
Il y a rien d'évident.
Kuna madai yametolewa na sasa tunataka kuyachunguza kikamilifu, kwa sababu kwa kutoa madai kama hayo eti kati ya mwaka 2001 na 2012 hatukuichukulia kwa umuhimu kazi yetu ya kuzuia utumiaji wa dawa zilizopigwa marufuku.
There are allegations that have been made. Now we want to look into them seriously, because to say that in athletics between 2001 and 2012 we didn't take the job seriously, doping control, is laughable.
Hicho ni kichekesho.
C'est une rigolade.
Naam, awali tumesikia maelezo ya yule mwandishi wa habari Ayodi huko nchini Kenya, na wakuu wa chama cha kinachosimamia riadha nchini humo wamekuwa kwenye mkutano kutwa nzima, lakini BBC imezungumza na mwanariadha Martin Keino kupata maoni kuhusu taarifa hizo.
Hii ripoti imekuwa ilianza mwaka wa 2001 mpaka sasa miaka 14, na hii ripoti vile imeleak kwa sisi sasa vile tumejua, sio nzuri, sio nzuri kabisa. Kwa nini imetokezea sasa? Kweli kuna wengine wanatumia, lakini kusema wameanza tangu miaka 14 imepita, nia yao ni nini?
Na Martin Keino. Na mshambuliaji wa Manchester United Angel Di Maria amekuwa anafanyiwa vipimo vya kimatibabu huko Doha, Qatar, kabla ya kutia saini mkataba wa karibu dola milioni 70 na mabingwa wa Ufaransa Paris Saint-Germain. Ni Di Maria ambaye pia anaichezea timu ya taifa ya Argentina anaondoka Manchester United baada ya kuwa nao kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Man U walimsajili kwa dola milioni 90 kutoka klabu yake ya awali Real Madrid mwanzoni mwa msimu uliopita. Hata hivyo, kufikia katikati mwa msimu mchezo wake ulikuwa hafifu na aliachwa katika ziara ya kujinoa kwa ajili ya msimu mpya huko Marekani. Na mwishoni mwa wiki hii unaanza msimu mpya wa ligi kuu katika mataifa mengi barani Ulaya, na ikiwa safari ambazo vilabu vingi vimekuwa vikifanya kucheza mechi za kujinoa kwa ajili ya msimu mpya zitatumika kama kipimo, basi hamna lolote kwa mabingwa wa Ulaya Barcelona baada ya kufungwa na Manchester United na baadaye Chelsea. Hapo jana Jumapili walifungwa 2-1 na klabu ya Fiorentina huko Marekani. Chipukizi wa timu ya taifa ya Italia Federico Bernardeschi alifunga la kwanza hapo baada ya dakika 4 tu kwa kichwa kufuatia krosi hiyo. Dakika 8 baadaye chipukizi huyo huyo aliongeza la pili kwa Fiorentina. Katika dakika ya 17 Luis Suarez aliwapa Barcelona bao pekee, lakini mechi ikamalizika kwa ushindi wa Fiorentina 2-1. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim, kwako.
Asante sana Peter Musembi na habari hizo za michezo, na moja kwa moja tuangalie ambacho umetuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Pata ujumbe mwingi sana kuhusiana na taarifa ile ya Malawi. Madaktari anasema watumie utaalamu wao mpaka pale watakapogundua dawa ya kuponywa ugonjwa huo. Amani Mahumba wa Uvira DRC anasema madaktari watumie hiyo. Na Zainab Ngalime anashauri wajitahidi huo ukimwi uishe, sio mipango tu kila siku, tumechoka. Na Nicholas Msoka naye anasema amefurahishwa sana madaktari wa Malawi kwa kutizama wanyonge. Kumbuka nawe pia kama una maoni yako unaweza kutuandikia kupitia Facebook, hali kadhalika pia kupitia Twitter. Naam, na hatimaye nitakuonyesha michuano ya aina yake iliyofanyika Ujerumani hivi karibuni. Tazama hawa, tunaanza nao kwanza, hawa ni majaji, halafu wanafuata hapo hawa ni washiriki. Michuano yenyewe nitakuonyesha ni ipi, ya kurusha mikoba au handbag. Mshindi anakuwa akirusha mkoba huo ukienda mbali zaidi. Michuano hii imefanyika katika mji wa Bottrop nchini Ujerumani. Niletee ule mfuko wa Zuhra tujaribu. Mpaka hapo tunafika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho.
Saa na wakati kama huu, mimi ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke na kutakieni usiku mwema, alamsiki.
Siku mwema.
Chukua line.